Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, inna Allaha sailu kulla ra'i amma star'ahu, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumuuliza kila mchungaji katika kile alichopewa kukichunga. Ahafadha am dhayaa, amekihifadhi au amekiacha kikapotea. Hata yasalu rajul an ahli baitihi, mpaka watakwenda kuulizwa wanaume au wataulizwa mtu juu ya watu wake wa nyumbani. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni muhimu sana kwetu, hasa sisi wanaume tufahamu ya kwamba sisi tutakwenda kuulizwa juu ya watoto wetu, tutakwenda kuulizwa juu ya wake zetu. Na baadhi ya wanaume wamewaachia huru, hataki kujua mke wake anaenda wapi, anakwenda na nani, anasafirije, anarudije, anafanyaje. Mkuta mume yuko katika nyumba hataki kujua lolote. Mke yeye buibui lake ndio ruhusa yake, anaamua kutoka mwenyewe, kwenda mwenyewe, kurudi mwenyewe, kusafiri mwenyewe, kufanya kila kitu mwenyewe. Watoto hali kadhalika, ana mabinti katika nyumba, mabinti wanatoka, wanaenda, wanarudi. Leo amebadilisha simu hii, kesho amevaa nguo hii, kesho kutwa anamkufu. Baba hataki kujua lolote. Haya ni makosa makubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atakwenda kumuuliza kila mchungaji na kile alichopewa kuchunga. Na hakuna uchungaji mkubwa kama sisi wanaume, kwamba watu wetu wa nyumbani, watoto wetu, wake zetu, ndugu zetu, jamaa zetu, hawa sisi twatakiwa tuwachunge. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wachungaji bora wa familia zetu, ili tuende kwa Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa salama kwake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.